Naam, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na uchambuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Na niko na Mo Salum tukizungumzia haya na yale. Bwana Mo, tunawafahamu ASEC vizuri wakiwa nyumbani na wanafahamu kwamba wanahitaji pointi 3 ili waweze kuongoza kundi. Tunafahamu wana pointi 6, ndio. Akishinda mchezo ambao unafuata sasa hivi atakuwa na 9, ndo atakuwa anaongoza kundi lile. Alipoteza mchezo dhidi ya Simba hapa nyumbani na hata tumemsikia ofisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema ASEC wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani wanakuwa na safu, yani wanakuwa safu yao inakuwa ni ngumu sana. Sasa tunaenda kutazama mchezo ambao mmoja ametoka kushinda, pia ASEC alitoka kushinda bao 2-1, ndio Simba akashinda bao 1. Lakini anakumbuka anaingia kwamba nyumbani kwa Simba alipoteza mabao 3-1. Vipi? Anaingia akiwa na plani gani?
Kwa upande wa Mimosa, hii mechi hii kwao itakuwa kama ndo fainali. Kwa sababu wana pointi 6, ina maana washinde wawe na pointi 9. Ina maana wao moja kwa moja watakuwa wao wanaongoza. Sawa. Simba, yani Simba japokuwa msemaji wao kasema kwamba yani kwamba malengo yao wafuzu wakiwa wapi, wakiwa ugenini. Yani ndio malengo yao kwamba wafuzu wakiwa ugenini. Ila najua tu hiyo kaongea msemaji, unajua. Ila mwalimu na timu yake watapokaa pale watachiongea kwamba jamani, tunaenda ugenini. Tunaenda kucheza nani, anatafuta, yani anataka tufanye sisi kama ngazi, akanyage asogee juu. Umeona bwana, watachofanya.